Sasa usiombe. Dada alikulia JKT, baba nyanya nyanya, ndio moto unawaka hapo. Wametoka kuoana, wameenda nyumbani honeymoon, wamerudi, wanaenda sasa kujitegemea. Anaamka asubuhi wa JKT, dada anaamka wewe, anamwamsha mwenzake, tuombe. Anasikia tuombe, omba kwa niaba, linaomba Baba katika jina la Yesu umetulinda, hai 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 hai, amen. Anamuuliza umeamkaje? Salama. Okay, mimi ndo naenda hivi. Linaamka wewe, linaenda kupiga deki, kufanya hiki, kufanya hiki. Wewe unaamka na mswaki wako, unaweza kunipelekea maji bafuni? Anakuuliza pardon, unasema unaweza kunipelekea maji bafuni? Sasa kwani si nataka kuoga. Unasemaje? Nataka kuoga. We nimekuuliza wakati tumeamka, umeamkaje? Umesema salama. Sasa mtu mzima naanzaje kupelekea maji bafuni wewe? Naanzaje? Kwa mfano ndoo ile pale, bomba lile, kinga maji kaoge. Kama hutaki kuoga kaa na majasho yako. Mimi kuna shughuli naendelea hapa. Unasema mke wangu ana kiburi, mke wangu kwa kweli haniheshimu. Hapana, ulioa mwanajeshi, nenda na gwaride lake. Ulibeba afande, kanyageni gwaride mpaka mwisho wa safari. Unasema na kiburi. Kiburi kiko wapi? Amesema ndoo ile, maji yale, peka. Maana mazingira aliyokulia hakuna mtu aliyekuwa anapelekwa maji bafuni. Hakuna mtu ambaye alikuwa na, kila mmoja ni mgonjwa tu ndiye aliyepelekewa maji, alifuliwa nguo. Mzima yeyote ni kila mmoja na kandoo kake, wamepanga foleni bafuni. Malezi. Kwa hiyo mke wako unamchukia bure, hana kiburi. Mume wako usifikirie ni katili, hapana. Uliolewa na afande, umeoa afande, nenda na gwaride lenu la hey, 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 mpaka mtakapofika mwisho wa safari. Hakuna aliyekutafutia afande, ulitafuta mwenyewe mwenyewe ukasema hai hai. Nauliza tena, wangapi wameoa? Punga mikono juu. Na waliolewa, unaishi na nani? Afande au wanyanyanyanya? Kwa sababu kama ni wanyanyanyanya, ni wa kwako, ni mzigo wako, nenda nao, beba, tafuta, kata, jitwishe, peleka mwisho wa safari, maana huwezi kurudisha, ni mzigo wako. Mke wangu ni mzito, mzito. Yaani hata nikisema songa ugali, sufuria lenyewe tu linasafishwa mwezi. Yuko tu kwa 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 kwa. We mama fulani njaa, ndo nimekazana. Ujue huyo ni wanyanyanyanya, mbebe. Chukua sufuria lisugue wewe. Kwani ukisugua wewe ugali hautakwenda sawa? Kwani ukisonga wewe ugali hauwezi kuiva? Mambo ambayo unajua mwenzangu hawezi, mimi ndio nilibeba nyanya nyanya. Beba mzigo huo. Amen. Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Nafungua kichwa chako. Ugomvi mwingine mnaogombana kwenye ndoa yenu, shetani hayupo, ni mazingira aliyokulia kila mmoja yako tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo shetani amechezea ni hapo kwenye ndoa. Mwenzako alifikiri amepata smartphone, amepata tekno, kumbe kaolewa na kipande cha sabuni, kumbe kaoa kipande cha mbao, kumbe cover limeandikwa original, lakini original yenyewe ndani haipo. Unavyojiona wewe, mwenzako amepata original au kipande cha sabuni kinamtakia uvuaji mwema. Ndio maana tunafundisha haya masomo. Tunatamani kurudisha utu wako, tunatamani kurudisha original yako, tunatamani Mungu akukarabati upya, uwe yule aliyekusudiwa, maana yuko aliyekuwa amekusudiwa. Wewe tunayekuona yawezekana si original.